Leo hii nimefika katika Madrasa Samaratul Janna iliyopo Kinuni, mkoa wa Magharibi B, Unguja, ili kuweza kujionea maendeleo mbalimbali ya madrasa pamoja na changamoto zinazowakabili. Madrasa hii imejikita katika kuhifadhisha Qur'ani na tafsiri, hadithi, fikihi na vitabu vingi ndani yake ili kumwezesha kijana wako kuwa na mustakabali mzuri wa dini ya Kiislamu. Ungana nami nikujuze mambo mbalimbali kuhusiana na Samaratul Janna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Richard Rajab Sina kutokea Almadrasatu Thamaratul Janna iliyopo Kinuni Zanzibar. Toka nianzishe chuo hichi kwa sasa nimehifadhi juzuu 10 na nimekamilisha msahafu mzima kwa juzuu 30. Changamoto tulionayo ni ukosefu wa madarasa. Pia tunapata changamoto katika maeneo ya kukalia. Sehemu tunazokalia ndo kama hizo hapo, jua kali, na huwa tunaomba sehemu nyingine ambazo nje ya chuo hichi. Kwa hiyo Waislamu wote tunaomba msaada wenu ili tuweze kuepuka na changamoto hizi. Wa assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Juma Mbaruku Juma, ni mwalimu mkuu wa Madrasa Thamaratul Janna iliyopo Kinuni. Madrasa hii imeanzishwa mwaka 2012. Madrasa hii kwa sasa ina idadi ya wanafunzi 1570. Madrasa kwa sasa ipo katika hali ngumu. Madrasa ina madarasa 8, jumla kabla yalikuwa madarasa 10 na madarasa mawili tukayavunja kwa ajili ya kupisha ujenzi, ambao ujenzi huu wadhamini wakubwa ni wazazi wa watoto hawa na baadhi tu ya wasaidizi wadogo wadogo. Kilio chetu ama ombi letu kwa Waislamu wote duniani, kwa kila ambao kwamba wanatufuatilia na watakaoona picha ama klipu hizi, tunaomba ujenzi ambao unaweza kubeba watoto hawa kwa ajili ya kuwafundisha dini yao. Idadi ya wanafunzi ndiyo hiyo 1570. Tunaomba ujenzi wa jengo la ghorofa ambalo litaweza kuhimili kubeba wanafunzi idadi hiyo. Ama kwa mujibu wa mafundi ambao kwamba walikuja kufanya tathmini ambayo ujenzi huo unaweza ukastahamili, wametutaka tuweze kupata tofali 47,200, kokoto gari kubwa zile za tani 10 100, mchanga gari kubwa za tani 10 80, Nondo milimita 20 tani 8, nondo milimita 16 tani 8, nondo milimita 12 tani 16, nondo milimita 10 tani 8, nondo milimita 8 tani 16, saruji paket 1000 na marine 50. Hivi kwa makisio ya haraka haraka ndio ambao tulipewa na wajenzi, lakini kuna baadhi ya vitu vingi humu havimo, ikiwemo gharama ya mafundi wenyewe kushughulikia huo ujenzi. Lakini wazazi pamoja na walimu, baada ya kuona tatizo hili kwamba wanafunzi wamekuwa wengi, madarasa 8 tunayotumia, 10 tunayotumia, tukakubaliana kuweza kubomoa madarasa mawili kulingana na hali ya unyonge ambao kwamba wazazi wanayo. Kwa hiyo tukaanza kupiga foundation kama ambavyo kwamba mnaiona pembeni yetu hapa, na foundation ile imegharimu shilingi milioni 15 ili tuweze kwenda juu alau ghorofa mbili, na mafundi wetu wakatupa tathmini ya ujenzi ama vifaa ambavyo kwamba vinahitajika katika sehemu hii ambayo tayari wazazi hao wamejitolea kwa ajili ya kupiga foundation hiyo. Vifaa vinavyohitajika ni tofali 11,800, mchanga gari 20, kokoto gari 25, nondo milimita 12 tani 4, nondo milimita 20 tani 2, nondo milimita 16 tani 2, nondo milimita 8 tani 4, saruji paketi 2500 na marine 15. Hivyo tunakuombeni kwa kila ambaye kwamba ataguswa na tukio hili, chochote kile ambacho kwamba utakuwa nacho kwa ajili ya usaidizi, sio lazima uweze kufadhili vyote hivyo. Unaweza kujitolea chochote kile ambacho kwamba kadri ya Allah ambavyo kwamba itakuwa amekuwezesha. Ima unaweza kufika mwenyewe Kinuni almaarufu, ukifika ulizia chuoni kwa Mwalimu Juma utakuja kujionea mwenyewe, au tutafute kupitia nambari za simu Zantel ya 3, yani 0773 55 50 92. Ima kwa wale ambao wanaweza kutuchangia kupitia namba zetu za benki ni Islamic Bank 03 50 33 8 0 0 0. Nambari yetu ya mkononi ya kuchangia ni Zantel ya 3 55 50 92. Ima kwa wale wachangiaji ambao kwamba wanaweza kutusaidia kupitia benki Islamic Bank ni 03 50 33 8 0 0 0. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustazi Musa Ahmadi Suleiman, ni mmoja kati ya wasaidizi wa Madrasatu Thamaratul Janna. Tuna waombeni Waislamu wote duniani, yeyote ambaye kwa ana uwezo wa kuchangia chochote kile akitangulize kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia kwa ajili ya kutengeneza akhira yake. Madrasa hii kama alivyozungumza mwalimu mkuu ina wanafunzi 1570. Walimu tupo walimu kama 65 hivi. Kwa hiyo nimezungumza kwa niaba ya walimu wenzangu ama viongozi wenzangu. Wanafunzi hawa tuna wamudu vizuri. Moja kati ya faida ambayo kwa tunawapa, tunawafundisha masomo ya hadithi, Qur'an, tafsiri, fiki pamoja na lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tunawaombeni Waislamu wote duniani, kilio chetu ni kupata ujenzi wa ghorofa. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Yuthairat binti Yusuf bin Humudi, ataallam fi madrasatu Thamaratul Janna iliyopo Kinuni Zanzibar. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwasomeeni hadithi. Rahmatul Islami bil hayawani wal insan.
Upole wa Uislamu kwa kuwafikiria wanyama na watu. An Shaddad bin Aus radhiallahu anhu, kutoka kwa Shaddad bin Aus radhi za Allah ziwe juu yake. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Inna Allaha kataba al-ihsani ala kulli shay'i, hakika Mwenyezi Mungu ameandika ihsani juu ya kila jambo. Idha kataltum fa ahsinu al-qitla, mtakapoua fanyeni wema katika kuua. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibh, na mtakapochinja fanyeni wema katika kuchinja. Waliyuradi ahadukum shafratahu, na akitie makali mmoja wenu kisu chake. Faliyurih dhabihatahu, ili akipoze kichinjwa chake. Rawahu Muslim, imepokelewa na Imamu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Madrasa ni sehemu muhimu ya kuwafunza watoto wetu mila na desturi ya Kiislamu. Ewe mpenda heri, tunahitaji msaada wako kuwaendeleza watoto katika misingi bora ya Kiislamu ili kuwawezesha katika elimu iliyo bora na yenye misingi na maadili mema. Nikiripoti kutoka Madrasa Samaratul Janna iliyopo Kinuni mjini Zanzibar, ni mimi Nadia Hemed Suleiman.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.